Video ya ngoma ya Whozu Ameyatimba Remix ambayo amewashirikisha Mbosso na Billnass imesababisha madhara makubwa sana katika career zao. BASATA, Baraza la Sanaa la Taifa, limetoa adhabu kali kutokana na kwamba video hiyo iko kinyume na maadili, na kutokana na hilo basi imetoa adhabu kubwa kabisa kwa Whozu ambaye amefungiwa kwa miezi 6 kutojishughulisha na shughuli zozote za sanaa na pia kulipishwa fine ya shilingi milioni 3. Lakini pia kwa upande wake Billnass na Mbosso ambao wameshirikishwa katika ngoma hii, wao pia wakifungiwa kwa miezi 3 na pia kutakiwa kulipa fine ya shilingi milioni 3 kila mmoja. Kwa mujibu wa DJ Msabato aka Mzungu wa Mwanza, huyu ni DJ wa Times FM na lakini vile vile ni head of DJs wa Times FM na pia ni official DJ wa Chino Wanaman, Chino Kid. Nimezungumza naye ambaye yeye huyu yupo katika video ya Ameyatimba Remix, ameshiriki vile vile ndani ile sehemu ambayo wanacheza games. So yule jamaa ambaye unaona anacheza games pale na kina Whozu ni huyu jamaa DJ Msabato. Sasa nimezungumza naye na amesema kwamba Diamond Platnumz hakuwa ameibariki video hii, alikataa takriban mara tatu video hii ya Ameyatimba Remix. Sasa anaeleza ilikuwaje mpaka ikatoka na kwa nini Diamond alikataa video hii kwa mara nyingi tu.
Hii sisi tulikuwa tumeenda kushoot vizuri tu. Location zilikuwa tatu. Location ya kwanza ilikuwa ni Sinza, ambapo scene ya kwanza ndio imebeba ujumbe, na hiyo ujumbe ilikuwa hii video haiku, yani hiyo story haikuwa kama iko serious sana, ilikuwa kama ni kitu cha comedy cha kufurahisha watu, lakini kwa upande mwingine imekuja kuonekana kama haikuwa nzuri, unaelewa.
Yeah.
Ni story ambayo sisi tulikuwa tumekaa sebuleni. Mi part yangu ilikuwa ni ya kucheza game na Whozu, nacheza naye game na BSN pembeni, alafu ile nyumba tunakaa sisi kama vijana watu unaelewa eh? Mbosso alikuwa amepata demu. Huyo demu ni demu ambaye huyo msichana ni msichana ambaye ameshamhudumia sana, umeelewa eh? Kwenye script ilivyoandikwa, umeelewa, yani kwamba ameshamhudumia sana na kila kitu, lakini akawa anamzungusha, umeelewa eh?
Yeah.
Sasa wakati anaingia ndani na nini, sisi tukamsalimia kama kawaida, kama kaopoa nini na nini, tukafurahia tukaba kaopoa demu. Sasa tukujua kinachoendelea ndani, kwa sababu hakuna mtu yote aliona chini ya ndani kwanza iliyoshotiwa. Chini ya ndani walishuti watu wanne tu huko ndani, umeelewa? Lakini chini ya pili ni kwamba Mbosso akasema mshike huyo demu atatoka. Walipotoka sisi tutamzuia, umeona eh? Kwa hiyo tukacheza hivyo kama tumemzuia na nini na kila kitu asiondoke, Whozu akamkokota na kumrudisha ndani. Scene ikawa imeishia hapo. Lakini kwa story ambayo imesikia ile scene ilibidi mwishoni iendelee kwamba ifunge kwamba polisi watakuja watakamata na nini na nini, tutatoka nje. Hiyo ndio ilikuwa conclusion, lakini kwenye video haikuonekana. Haya. Baada hapo hiyo video iliishia hapo. Umeona kuna sehemu nyingine walikuwa wameenda kushuti scene ya Billnass, ambapo Billnass wamehusika, lakini hakutakiwa Billnass kuhusika kwa sababu hata scene yake iko tofauti na Billnass hajui kinachoendelea huko kwenye scene ya kwanza, kwa sababu kwenye location ya kwanza Billnass hakuja. Unaelewa?
Ah.
Video ikawa imeisha na kila kitu. Baada ya wiki mbili, kwa sababu hii video imeshutiwa miezi kama mitatu miwili nyuma, imekaa sana, lakini naona kwa sababu ya matamasha na nini ikawa haijatoka. Unaelewa? Mchana Jose kaambia vipi video, akanionyesha, akaniambia hii video imekataliwa na Bigi karibia mara mbili. Umeona kwamba hii video ilishakataliwa. Ina maana kama kutoka labda ilipoziwa kutoka, lakini ilishakataliwa hii video itoke, au labda ifanyiwe marekebisho. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo video ilikataliwa mara mbili mara tatu, lakini sijui kwa nini ikawa imetoka.
Jose alikwambia sababu ya Biggie Diamond kuikataa?
Kuna baadhi ya sini zilikuwa sio nzuri za Mbosso. Naona kuna zingine za kitandani zilipunguzwa kwa sababu first cut, mimi niliona first cut ya video na video ya pili iliyotoka imekuwa tofauti. Kuna sini za Mbosso zimepunguzwa, umeelewa, za kitandani nini. Kwa hiyo naona hiyo nao ilikuwa ilichangia hivyo vitu kupunguzwa punguzwa, au labda ilichangia Bigi pia kuikataa. Yeah.
Wewe uliposikia hii adhabu imetolewa kwa kutokana na hii video ya Ameyatimba, ulishangaa ama ilikuwa ni ulisema pengine nilijua itakuwa hivi?
Hii video mara ya kwanza kutoka tulivyoiona mimi na kakaangu Junior JR hakutaka tu kuongea on air, lakini akasema hii itahitaji kuleta shida baadaye, kwa sababu kwanza ilitakiwa iandikwe kwamba hatusapoti wala haturuhusu vitendo hivi, unaelewa?
Yeah.
Alafu ilitakiwa iwe na conclusion kwamba okay, amekuja Ameyatimba, sababu pale sisi inaonekana kama amebakwa mtu, mwisho inakuwaje? Wanahukumiwaje watu ambao wamefanya hiko kitendo? Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na wasiwasi, lakini nikasema sikutegemea vile ilivyotoka, kwa sababu nilitegemea conclusion ile ya king'ola cha polisi na kila kitu, kwamba kesi imekuwa kubwa au polisi wamekuja kuvamia na kila kitu. So ikawa hivyo, lakini M ya director ni kwamba ilikuwa inachezwa kama comedy pale ndani. Umeelewa? Yaani ilikuwa kama some comedy imeonekana, lakini ile imekuwa tofauti kwa wananchi na watu wenye mamlaka husika. Ni hivyo.
Na hii adhabu ambayo imetolewa, unahisi inastahili kwa kosa hilo au jamaa kama zimekuwa kubwa, kwa sababu miezi 6 kwa Whozu au wengine mitatu mitatu, na wanaingiza pesa zaidi kupitia shows, na unahisi ni adhabu kali sana ama iko sawa?
Hiyo adhabu ni kali kwa mtu ambaye anategemea mziki, kupiga mziki, kwenda kufanya show na vitu vingine. Kwa wasanii kidogo imekuwa ni kubwa sana, sababu mtu anabidi alipe mabili miezi 6 ni mingi sana brother.
Yeah.
Alafu hiyo pesa watu wasione maisha ya wasanii kwenye ma Instagram na kila kitu, labda hata hiyo miezi hiyo milioni ngapi kuipata ni shida sana kwake, umeelewa eh? Show na support tu, so mtu anaenda kwenye show nyingine mtu anaenda na support tu, so kwamba kila msanii anaenda kufanya show anapata hela brother. Kuna vitu viko chini sana ya nani, watu wengine wanaenda kujibrand na kutaka kuendelea kusikika, umeelewa?
Yeah.
Hiyo ni kubwa sana. Sijui katiba au sijui utaratibu wao BASATA unasemaje, lakini kwa mimi ningeweza kushauri BASATA kama sisi ni watoto wao na wao ni walezi wetu, angalau wangetupa vifungu watu waweze kusoma, waweze kuelewa kwamba sitakiwi kufanya hiki na hiki na hiki na hiki. Alafu mwanzo walikuwa na utaratibu wa ukifanya video unapeleka BASATA kukaguliwa. Hii imeishia wapi? Sababu mwanzo nakumbuka ilikuwa ukifanya video unapeleka BASATA inakaguliwa kabla ya kuachiwa. Hii BASATA kwao imeishia wapi? Inabidi pia BASATA watuambie iliishia wapi. Kama hii nyimbo kabla ya kupandishwa ingekuwa maadili yake hawakupenda, basi ingezimwa juu kwa juu kama ile system ingekuwepo. Lakini naona kama system ilikufa ile.
Okay, so
Kwa hiyo hiyo adhabu ni kubwa. Sijui wasanii, kwa sababu naona kama wamekaa kimya, lakini kama wangeenda kuongea na walezi wetu labda wangepunguziwa, unaelewa. Na sijui kama kuna msanii ambaye ameshafika, lakini kama wangeenda kufika kwa walezi wetu wakaongea kuhusu hiyo mambo, labda wangepunguziwa.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.